Another beautiful day kutokea hapa Giraffe Hotel. Mimi naitwa Chris Favors. Kama kawaida hapa waga tunatengeneza exclusive interview wakati wote, so unafahamu waga nafanya nini hapa Giraffe. Lakini leo niko na Mbosso ambaye amekuja leo kunitembelea hapa all the way kutoka WCB. Oh, ni aje mzee?
Shwari kama kawa.
Mzuka mwingi. Bwana, kwanza fresh naona umewaka nini kwa sababu mambo ni hatari hatari mzee.
Hamna, kawaida tu.
Oh yeah?
Kawaida.
Kiatu bei gani hicho?
15,000.
Ah, chombo.
Kama hutaki sikulazimishi. Kiatu 15,000 kibro.
Oh yeah?
15,000.
Hao ndo endelea kudumisha maisha ya kibichi na nini mpaka huko.
Kiatu 15,000, nguo nimeshonesha hizi. Hazijafika hata 30,000.
Kwa hiyo juu mpaka chini kama kitu cha 50.
50 tu yani. Unajua wengine hatuna gharama.
Umetisha. Oh yeah? Nice bwana, niko na Mbosso leo hapa tutapiga mastori kibao, lakini before tuanze kupiga mastori na Mbosso, naomba kwanza niwape shout out Debi Mitumba Classic kwa kuhakikisha basi wanasimamia mchongo wangu mzima wa kuvaa na nini, lakini vile vile niwape shout out Giraffe Hotel kwa kuhakikisha basi wanatupa mandhari nzuri kama hii hapa. Leo tumetulia na Mbosso all the way kutoka WCB na tunapiga mastori kama hivi hapo, au sio? Kwanza Mbosso, nianze kukupa hongera, nimeona umepokea tuzo juzi kutoka YouTube baada ya kufikisha subscribers zaidi ya milioni, I mean 100,000, right? Hiyo umepokeaje kwanza mzee?
Kwangu ni hatua na kuwa najiona Mbosso anasogea kutoka pale alipokuwepo anaenda kwingine. Kadhalika naweza nikasema sio kwangu, ni ya mashabiki wangu, kwa sababu wao ndio wamenifanya niipate. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kusubscribe channel yangu, kwa kunifanya mimi leo nipate tuzo. Unajua kuna mwingine ai ni Mbosso eti anafurahia kituzo kile. Unaweza ukaniona kama mshamba, lakini kikubwa kuna wengine hajapata ile, na wasanii wakubwa tu. Kwa mimi kwangu naona mwenye bahati na kumshukuru sana Mungu.
Bwana hongera sana. Lakini kitu kingine nimeona kwa sababu YouTube ndio hiyo unapandisha nyimbo zako na zinafanya vizuri. Na tangia umeingia WCB nikupe hongera kwa sababu nyimbo zako zote lazima zitaingia kwenye trend zote ambazo umetoa chini ya WCB, au sio? Sasa hivi una wimbo wako Nipepee, ni wimbo mmoja mkubwa sana na unafanya vizuri sana. Nilikuwa naangalia kwenye chat umepost hata wewe kwenye mtandao wa iTunes, nyimbo yako inaongoza Kenya kwa kununuliwa.
Kabisa nimemshusha Drake, alikuwa Drake, nimesha nikakaa mimi pale.
Hii ikoje? Unaizungumziaje? Na kama time unataka chochote unataka kushare kwa fans juu ya hichi ambacho wanakifanya wa Kenya na nini?
Cha kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati sana sana kwa watu wangu wa Kenya. Napata comments nyingi sana kutoka Kenya. Napata habari njema sana hadi sasa hivi wananiambia njoo Kenya, tunataka tukuone Kenya. Kwa sababu Nipepee ujue tumeshoot Mombasa hivi. Tumeshoot Mombasa Kenya. Kwa watu wengi wa Kenya tayari na mimi nishakuwa sehemu ya familia yao. Tayari na mimi nishakuwa Mkenya. Kwa mimi ni Mtanzania pia ni Mkenya. Kwa hiyo Wakenya ni sehemu ya maisha yangu ya muziki. Kwa hiyo nafurahia sana wanavyonisupport na nawashukuru sana na naomba sana waendelee kunisupport.
Umezungumzia kama maisha kwa familia ya Kenya na baadaye baadaye nitakuja kugusia kuhusiana na Kenya kwa sababu nadhani una historia na Kenya. Kuna uwekezaji ushaufanya Kenya, tutakuja kuongea baadaye, au sio? Au sio? Lakini nilikuwa nasikiliza nyimbo yako Nadekezwa plus hii hapa Nipepee. Nimesikiliza mashairi na the way umeimba mle ndani, uandishi, kuna some parts Diamond kahusika au kuna nini kimetokea? Kwa sababu naona kama kabisa kuna code za Diamond zimetembea mle ndani.
Mara nyingi ukifanya wimbo WCB huwezi kutoka paka viongozi waupitishe. Sasa kwenye kupitisha pale kuna vitu lazima utashauriwa ubadilishe kama viko sawa. Ila kama viko sawa inaondoka. Kwa mimi wimbo wangu niliupeleka, nishaumaliza wote, nimeukabidhi. Kuna baadhi ya sehemu Chibu akanishauri, mdogo wangu toa hichi, weka hichi. Ila sehemu kubwa ya wimbo nilikuwa tayari nimeshaumaliza.
Okay, lakini Diamond hajashiriki kwenye zaidi tu ya kushauri, hajashiriki kwenye swala la uandishi.
Kushauri bwana, toa hichi, toa na hichi. Mdogo wangu weka hiki hapa. Hii sio mbaya sana lakini fanya hivi. Yeah.
Noma sana. Tunajua umetoka mbali na nilikuwa naangalia ni kipindi umeingia WCB uliweka documentary yake unaonyesha maisha yako, the way umetumia hustle mpaka hapo ulipofikia.
Ndio.
Najua mengi sana, nadhani watazamaji wengi wanafahamu hilo na watu ambao wanakufuatilia Mbosso wanakuwa wanafahamu historia kama hiyo hapo. Kipi kinachokaa sasa hivi ujivunia kusema da, nikikumbuka kule nilikotoka, yes, naweza kusema kweli nimefanya kitu yani. Unaona kabisa nimepiga hatua. Ukiangalia na mafanikio ulionao sasa hivi kulinganisha na ulikotoka.
Kikubwa kinachonifanya nijivunie ni fan base yangu, mashabiki wangu. Na mimi nina mashabiki sasa hivi, na mimi nina wadau ambao wananisikiliza, kuna watu wanafuatilia muziki wangu. Hiko ndo ambacho naweza nikasema najivunia, eti siwezi kujivunia eti nina mali na utajiri. Bado kuna baadhi ya vitu vingi sana nafikiria na natamani kuja kuvipata kwenye muziki wangu. Ila kwa sasa hivi najivunia sana kuwa na management bora, kuwa na fan base kubwa.
Safi. Na nilikuwa naangalia behind the scene ya nyimbo yako ya Nadekezwa. Kuna kitu ulikifanya afu naona mashabiki wamereact vibaya sana, negative comments kama za kutosha. Uliposti Ukasema kwamba Mbosso gari ya Mbosso yaungua akiwa location. Lakini ukiingia kwenye ile video unakuta ni kama dumu la petroli, sijui ile ilikuwaje kwanza?
Mimi ni msanii, nafanya kazi zangu. Hiyo kazi ya kupandisha vitu YouTube ni kazi ya photographer wangu ambaye anaendesha hivyo vitu. Na mimi sikuwa nafuatilia hicho kitu, sikugundua.
Hujakutana nacho hicho?
Sijakutana nacho.
Basi kwenye YouTube channel yako imepanda hiyo story na ipo kwenye pale juu ilivyoandikwa kwamba gari ya Mbosso yaungua akiwa location.
Nakumbuka kuna gari kipindi tupo location, kwa sababu unajua ajali mtu haishuhudii. Kuna dumu lilikuwa linawaka ndani ya gari na gari ikawa inaungua. Nakumbuka hiyo, tupo nadekezwa, tupo Ngorongoro sikosei. Gari ikawa inawaka moto. Kipindi inawaka moto ikabidi watu washuke. Kwenda kushuka wakimbilia pale, ikabidi tuhangaike kwanza kutoa dumu ndani ya gari la petroli. Sijui unanielewa. Sasa ndio lileta shoti. Kuja kutoa dumu tukaanza kuzima gari, afu ndo kaja kuzima dumu. Sasa nafikiri yeye kipindi anapangilia kasahau kupandisha kile kipande cha gari kipindi gari linaungua, kaja kushuti kule mwishoni kipindi tunalizima dumu. Sijui nimeeleweka hapo.
Yaani nimekusoma na ndio maana imeleta balaa sana kwa sababu watu wanauliza mbona unaonekana dumu afu gari iko salama.
Kabisa itakuwa alikosea baada ya kupandisha kile kipande cha gari kipindi linaungua, itakuwa kaja kupandisha kipindi ushalitoa dumu, watu wanalimwagia mwagia mchanga.
Safi. Mbosso, umefanya nyimbo nyingi sana, ushafanya nyimbo na zimefanya vizuri kwenye game, na siku ya jana nilikuwa napita kwenye Instagram nikakutana na story kwamba umeshare track mpya, it's like mmefanya mlikuwa mna tease kwamba track mpya inakuja, Jibebe na nini, mko wewe Diamond, Lava Lava na nini. Hii ikoje? Hebu weka exclusive leo kupitia SNS.
Mimi nafikiri watu walitarajie tu lolote linaweza kutokea, ila siwezi kuizungumzia sana. Lolote linaweza kutokea.
Lakini ngoma ipo hiyo.
Ngoma ipo, ndio maana imepostiwa. Si umeona? Ipo babu, ishaiva, ishakaa tayari. Na bado kutia tia vinyanya vikachumbani hivi chumvi chumvi nini. Watu wamalizane nalo.
Na kutoka bado haijulikani lini.
Siwezi kujua linatoka lini na siwezi kujua linatoka lini. Ila nafikiri mpaka ikifika leo usiku nitakuwa nishapata jibu kwamba inatoka lini.
Siku napanda usiku leo YouTube nini mzee?
Hapana, siwezi kulizungumzia hilo.
Oh yeah. Bwana, safi sana. Nafahamu Rayvanny ka play part kubwa sana kwenye career yako ya muziki. Kipi ambacho hutakisahau kuhusiana na Rayvanny? Kwa sababu naamini kuna ashawahi kuzungumza Rayvanny kwamba ulifikia stage ya wewe kukata tamaa kabisa, it's like yani unajua zile utaki tena uachane na masuala ya muziki, kuonekana kama game imekuwa haieleweki kwako, mambo hayaendi na nini. Kipi kitu ambacho unajivunia na kusema hutakisahau kuhusu Rayvanny?
Kitu cha kwanza ninachojivunia kuhusu Rayvanny, najivunia kwamba ni sehemu ya maisha yangu ambayo nilipotenda wema naye kaja kurudisha fadhila zake kwangu. Nadhani sijui naeleweka nikisema hivyo. Kuna wanadamu unaweza ukawatendea mazuri lakini wasije kukumbuka. Lakini Rayvanny ni mtu ambaye nilijitahidi sana sana kwa uwezo wangu kipindi tuko ya Moto Band kule, kujaribu kumpenyeza penyeza na yeye aonekane kwa watu, aonekane kwenye jamii, kwenye show zetu nilikuwa naenda naye. Baada ya sisi kutokea la kutokea, naye akarudisha zile fadhila zake kwangu. Kwa hiyo ni jambo ambalo namshukuru, na mwenyewe najua kila siku ataendelea kunishukuru kwa sababu na mchango wangu mimi kufika yeye pale.
Kitu gani sana unapenda kumtania Rayvanny mkiwa mmekaa pamoja?
Tuna matani mengi sana. Nikikwambia tani moja ni tunazinguana sana, maana tuna mieyusho.
Kitu gani ukimgusa anakasirika kabisa Rayvanny?
Kuna vingi tukimtania anaweza kama mahindi binadamu.
Kwa mfano.
Vingi tu, kuna matani mengine anakuwa anapitilizaga sometimes. Hata mimi ukinitania matani akipitiliza na mahindi.
Oh yeah? Nice. Nafahamu mbali na kufanya muziki, tunaona sawa show zako zinakuwa zinafanya vizuri na nowadays ukishuka sehemu basi unajaza nyomi, sio kama zamani tena. Unajua zile inakuwa ni shughuli kidogo, ulinzi unatakiwa uwepo na vitu kama hivyo hapo. Hii unaichukuliaje ukilinganisha Mbosso yule na Mbosso huyu hapa sasa hivi?
Nitarudi tena pale pale kwamba nakuwa kwenye mziki wangu, nakuwa kwenye career yangu, biashara yangu na mimi nakuwa. Nashukuru Mungu.
Juzi kati zilitoka ulipost nayo clip, ulikuwa mikoani, kuna mkoa ulikuwa unafanya show na ilikuwa ni show ambayo kidogo zile posti zilikuletea matatizo. Umeona? Mpaka ukaita BASATA na vitu kama hivyo hapo. Kabla hatujazungumzia hivi vitu kama hivyo hapo, kitu gani labda nje na vile ambacho kishakukuta huko mkoani kimekutokea kwenye show zako, hujawahi kisema sehemu wala kushare sehemu yoyote ile?
Mimi nishawahi kupigwa mabusu kwenye stage mengi mengi yani. Kabisa naimba hivi, nakumbuka nishafanya show Mtwara na Mombasa Kenya, kipindi cha Moto Bendi. Na baadaye nilipoanza show zangu kama solo artist, nakumbuka Igunga na Mtwara sikosei. Mabusu nje nje inatokea. Au sometime unakuta umemaliza show unaondoka, unagombaniwa na wanawake. Yaani wanawake wapo pembeni wanapigana kabisa kwa sababu yako wewe hapo.
Oe.
Wewe hapo.
Noma sana mwanangu, na nimeona kwa sababu kuna ile moja uliishia kwenye Instagram yako, kuna mdada fulani alikuwa akakuangania, unajua zile Mbosso.
Mtu anakung'ang'ania kabisa ni wewe uondoki leo.
Na ishatokea ukashindwa kujizuia ukakubali tu yaishe?
Hamna. Acha mambo zako.
Oh yeah?
Hamna kitu kama hicho.
Noma sana. Bwana Mbosso, umetisha sana. Na nakumbuka baada ya kuitwa BASATA kuna vitu ulivyoongea. Nataka kufahamu reaction ya management yako ile siku sasa umeshatoka mkoani unarejea na zile clip ndo zishapanda. Unaingia ofisini, mabosi siku ya kwanza alikwambia nini?
Meneja yangu Sandra alinipigia simu mapema sana. Mbosso ana uongeaji wake wa Kiingereza kidogo. Mbosso, ulichokifanya umekosea.
Oh yeah?
Kaambia nimekosea vipi? Da, baadaye naenda kuangalia ile clip vizuri nikagundua kweli nimeikosea, nikabidi niifute. Lakini kipindi naifuta tayari imeshasambaa. Sijui unanielewa, ishasambaa kote. Kwa hiyo ikabidi niitwe pale BASATA, nikaenda nikaomba msamaha. Nimejua kosa langu, kwa hiyo ikawa nimelimaliza.
Oh yeah? Sounds good. Bwana, changamoto sana lakini ndio hivyo, ndio maarufu.
Ndio sehemu ya kazi, ndio sehemu. Unajua sometimes huwezi kuwalaumu wale wapo kwenye mikakati yao ya kazi na zile ndio sheria zao kwetu wasanii. Lakini upande wa pili huwezi kwenda stejini ukawa unacheza afu mashabiki wakaja kucheza na wewe. Ukikaa pembeni unaona unawavimbia. Na Watanzania tulivyo sisi, mtu akija kukusupport stejini unatakiwa kama ningemua na wewe unanengemua naye. Ndio anataka hivyo. Lakini ukionekana tena mbona mimi naenda na pale na katika viuno hana hata time na mimi, yani yule analinga. Ndio tunaogopaga hizo.
Noma sana. Kwa hiyo kuna kitu labda ukakaa au ishatokea siku umekaa ukaona like BASATA wanakaza sana na nini, kuna sehemu nitakao walegeze. Au leo ukisema uwashauri BASATA sehemu gani walegeze, unataka walegeze nini?
Mimi nafikiri kuna umuhimu wa wasanii kutafuta kikao kikubwa sana cha kuzungumzia mziki wetu na wazazi wetu, maana BASATA ni walezi wetu sisi. Tunatakiwa sana tupate hilo somo, kwa sababu tusipokuwa makini kadri siku zinavyoenda, kuna baadhi ya vitu tutakuwa vitatuumiza sisi wasanii, vitatubana sana. Siwezi kulizungumzia sasa hivi, ila natamani siku moja nipate nafasi ya kufanya kikao na wakuu wangu, nitazungumza.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.